Kuna namna ambavyo mmenufaika kucheza kwenye haya mashindano ya ligi ya mabingwa wa mikoa. Kwenye hii hatua ya kanda, kuna namna imejitangaza, kuna watu walihitaji huduma yenu. Kwa sababu nilisikia ni kama Tanzania Navy walihitaji huduma yako Neno Michael.
Ya, ni kweli. Ni kweli, japo hilo siwezi nikasema nilizungumzie sana.
Naam.
Ila uhalisia ndio ulikuwa upo hivyo. Walinihitaji mimi na ndugu yangu hapa Chifu. Lakini kutokana na hatua tuliyopo kwamba sheria timu kama haijatolewa huwezi kuruhusiwa kusajiliwa ya.
Kutoka.
Afu kija ukiangalia nasikia sasa hivi wamepiga pini na hakuna kusajili mchezaji yoyote.
Nimeona hiyo hakuna kusajili.
Ya, kwa hiyo ni kweli wale jamaa walihitaji huduma zetu, lakini kutokana ndio hivyo timu yetu bado ipo katika mashindano, ndio hivyo tu pale.
Naam. Na mmesikia ni Kilimanjaro.
Ya, tutakuwa Moshi.
Kesho unawaambia nini Neno Michael? Mashabiki wa soka ambao wanakusikiliza. Kuna mtu mmoja alikuwa anaisemea timu ya Nyakato, mkiwa na timu ya Kahama basi mlimpiga mtu 12 ilikuwa Masumbuko.
Anaitwa Masumbuko bwana.
Sasa yeye kama afisa habari wa timu kutoka Baraza Mseto kwa wazee maalum ametoa pendekezo.
10 ilikuwa.
Anatamani kesho, kwa sababu peke yako kaka ulinyuka zilikuwa ni 4 zile sijui.
Alinyuka 5 aliweka.
Ilikuwa 5.
Ulipiga 5 peke yako. Sasa anasema anaomba, ni ombi lake yeye kwamba ikiwezekana wale Divine washindiliwe 12.
Kwanza mimi niondoe hofu kwa sababu siku zote mpira unachezwa na wachezaji 11.
Naam.
Binafsi mimi kama mimi siwezi, na ndio maana tupo wachezaji na pia wachezaji tunacheza kwa kutegemeana katika nafasi.
Yeah.
Ya, kwa sababu na watu wangu muhimu sana hapo, ndugu zangu, rafiki zangu. Mimi si wajua kuna wachezaji nikiwa nao
Unaelewa kabisa hapa hapa uhakika.
maisha mulwa. Kwa hiyo mimi cha kuambia ni kwamba wao kesho waje uwanjani kwa wingi na pia tuje kusupport timu yetu ya Anuari FC kwa sababu ndio timu yetu sasa ya mkoa tulionayo hapa.
Yeah.
Tukiachana na makando kando ambayo yalikwisha kupita, tuungane tuwe kitu kimoja kwa ajili ya kusupport timu yetu.
Sahihi.
Ukija ukiangalia mfano labda Mbeya, pale Mbeya kuna timu nyingi sana, lakini wanachokifanya ni kwamba huwa na ule umoja wa kuhitaji labda tunataka tupandishe timu fulani.
Yeah. Naam.
Kwa hiyo wengi wao wanajitolea na kupandisha timu kweli. Kwa hiyo mimi nachoomba ni kwamba kesho wajitokeze uwanjani waje kuisupport timu yao ili huko tunakotarajia kwenda twende tukafanye vizuri.
Watu wa Kahama wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuisupport Anuari.
Au sio?
Ya, kwa sababu ndo timu ambayo ni timu ya taifa sasa hivi hapa Kahama.
Yeah.
Ya.
Changamoto ni nyingi zilikuwa. Kama zipi?
Changamoto zilikuwa nyingi ya kuanzia kwenye timu ambayo nilitoka Mabasi, ya japo yaliisha na maneno tu ya mashabiki ambao walikuwa wanaipenda Mabasi na kunipenda mimi, ila yameisha sasa hivi tunafanya kazi ya kubwa sana.
Okay. Okay. Mnaishi vizuri. Kumbe ilikuwa changamoto eh? Ha. Kumbe ilikuwa changamoto.
Ya, ilikuwa changamoto kabisa.
Kwa maana yake yani ilikuwa hamtakiwi kwenda au?
Ya, yani sio wote ambao walifurahia sisi kwenda Anuari. Ya.
Kwa
Unajua labda nizungumze kitu kimoja brother Chimi. Unajua si kila mtu labda anayeshabikia mpira anauelewa katika mpira.
Okay.
Ila mimi kuna ndugu yangu mmoja, meneja wangu mimi, Baraka. Baraka ni mtu mmoja safi sana.
Baraka mtu sana ndugu yangu.
Mtu mmoja safi sana.
Sana.
Mwenyekiti wa timu ya Mabasi.
Mwenyekiti wa ya.
Hana baya.
Yaani kikweli Mungu yani amuongezee tu maisha marefu.
Sahihi, ni mtu sana wa mpira.
Ni mtu mmoja anayependa mpira, anayependa
Ndio.
Kuna muda tu huwa anaendana na ile pressure.
vijana kabisa.
Yaani Chachu ushawahi kuona hiyo? Yaani kuna namna kitu unakijua ila inabidi uwe
Unaamua kuwa hata
Anaingia kwenye pressure.
kwa wengi.
Kweli.
serikali sometime inafanya kitu kwa maslahi ya wengi.
Yes, kwa hiyo kuna muda yeye yaani kujua anajua kabisa kwamba ila hiki kitu ni kitu cha kimpira.
Lakini inawezekana
Ila sasa kutokana na ile pressure, kama yeye mwenyekiti ataamua kuelewa hili jambo mapema, wale wanaomzunguka wanaweza kumuelewa tofauti.
Kabisa.
Anaweza kaona hata labda ni msaliti na kadhalika.
Unajua
Msaliti kwenye timu ni kweli.
Yeah.
yule ni mtu wa mpira na anaujua mpira pia.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana hata sisi ya wakati tulivotoka sidhani kama alikunja.
Mi binafsi namfahamu nje ndani. Yeah.
Ya, kwa sababu ni mtu ambaye kwamba hata sasa hivi ukimpigia simu bwana kuna 1 2 3 anakusaidia.
Mapema tu.
Ya, kwa hiyo mimi nafikiria kwamba endapo kama labda viongozi wetu wa mabasi, aidha wadau wetu wa mabasi wangekuwa na moyo kama alionao ndugu yangu Baraka, mimi nafikiria hakuna shida yoyote ile kabisa. Ya, kwa hiyo naamini kwamba kwa upande mwingine naamini alishaisha, tushakuwa familia moja.
Ya, sahihi.
Ya, kwa hiyo hivyo tu, wao ni kikubwa ni kwamba base wanao tupo huku, tutakapomaliza tutarudi pia nyumbani watupokee.
Yeah. Au unasemaje chief?
Ipo wazi, sahihi sana.
Uhakika kabisa.